Mbele zenu, jina lake libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru pia mchungaji na kamati yake wazee kwa kuniona ninaweza kusimama siku ya leo mbele yenu tukaweza kushirikiana maneno ya Mungu. Mungu ambariki sana mchungaji na wazee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla ya kuanza neno la Mungu, nitamshukuru tena Mungu kunipa neema ya kuweza kusimama mahali hapa. Mungu wetu na Baba yetu, ketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mwaminifu na ni mwema juu ya maisha yetu. Tuko mahali hapa Bwana mbele zako, tunahitaji kusikia sauti yako, tunahitaji kusikia uwepo wako, tunahitaji kusikia maelekezo yako, tunahitaji kusikia Bwana ukitujenga na kutuponya na kutuhuisha kupitia neno lako. Shusha nguvu zako mahali hapa, shusha utukufu wako mahali hapa. Tunafunga kila hila na vizuizi vyote vya yule adui. Tunaalika uwepo wako mahali hapa na Roho wako Mtakatifu awe mtendaji mwema. Ni katika jina lako Yesu Mwokozi wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa mbele zake na kusikiliza maelekezo anayotupa ni neema. Basi na mimi sitakuwa mbali na somo la leo linahusiana na maombi. Tuwe kwenye maombi na tutatembea katika maombi pia. Wapo watumishi ambao walitembea katika maombi na Mungu alionekana katika maisha yao, na waliposimamia maombi yale Mungu aliweza kuonekana. Kwa hiyo na sisi leo tutatembea katika somo la maombi. Somo linasema maamuzi magumu 2025. Maamuzi magumu 2025. Shughulika na maeneo yanayompa shetani uhalali wa kukuonea. Shughulikia maeneo yanayompa shetani uhalali wa kukuonea. Hayo ni maombi. Shughulika na maeneo yanayompa shetani uhalali wa kukuonea. Tutasoma katika Isaya 62 na mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maamuzi ya Isaya. Maamuzi ya Isaya ni maombi. Ni maombi ambayo yanatangaza kwamba hatatulia wala hatanyamaza kwa ajili ya Sayuni na kwa ajili ya Yerusalemu, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Bwana Yesu asifiwe. Taifa la Israeli limekuwa linapita mahali pagumu na Mungu amekuwa anawatawanya katika nchi kwa sababu wamekuwa wanavunja sheria za Mungu, wanavunja amri za Mungu. Kwa hiyo walikaa nje kwa muda mrefu, walikaa katika ukiwa, walikaa katika upweke, na hata mahusiano yao na Mungu hayakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yao na Mungu hayakuwa mazuri. Isaya aliona kabisa kwamba hapa tumepoteza neema, tumepoteza uwepo wa Mungu, tumepoteza mahusiano yetu na Mungu. Isaya anasema sitatulia wala sitanyamaza mpaka nirejeshe haki ya kuishi kwa amani, mpaka nirejeshe haki ya kuishi kwa utulivu, mpaka nirejeshe Israeli iwe na wokovu. Haleluya! Isaya anasema sitatulia wala sitanyamaza kwa ajili ya Yuda na kwa ajili ya Yerusalemu mpaka haki yake itakapotokea na wokovu wake kama mwanga. Haleluya! Isaya wa leo ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya wa leo ni wewe. Inatakiwa usitulie wala usinyamaze mpaka haki yako ipatikane. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni wapi huna haki, unajua ni wapi umeonewa, unajua ni wapi umenyanyaswa, unajua ni wapi hakuna taa. Inatakiwa usitulie. Tuko kwenye maombi ya siku 40, usitulie. Haleluya! Mpaka umepokea haki yako. Kama ni haki ya kujenga nyumba, kama ni haki ya kununua gari, haki unayoitaka kwa Mungu unaijua wewe, lakini Isaya anasema sitatulia wala sitanyamaza. Haleluya! Anasema na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakayotajwa kwa kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hiyo haki ya Yerusalemu watakapoipata na kuiona, wafalme wataiona, mataifa wataiona. Tena anasema Ataitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Haleluya! Maana yake taifa la Israeli litakuwa mwangaza katikati ya mataifa. Mataifa yote wataona kwamba nuru imeingia katika Israeli. Nuru imeingia katika Israeli. Ataona, mataifa yote wataona, watashuhudia, na anasema nao utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Nao utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu unapofanya haya maamuzi magumu, Mungu anakuvika taji. Bwana Yesu asifiwe. Unaporudi kwenye nafasi ya Mungu unavikwa taji. Taji ya uzuri anasema mikononi mwake, unavikwa kilemba cha kifalme, unaishi maisha ya kifalme, unaishi maisha ya heshima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anasema hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba. Kwa maana hawa watu walikuwa wanaishi katika hali ya ukiwa, walikuwa wanaishi katika hali ya uteka. Lakini Isaya anapofanya maamuzi magumu analeta mabadiliko. Haleluya! Anasema hutaitwa tena aliyeachwa, na nchi yako itaitwa Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Kuolewa ni kurudisha mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuolewa ni kurudisha kibali. Nchi ilipoteza kibali, lakini anaposema nchi yako itaolewa, maana yake kibali kinarudi katika taifa la Israeli. Unapopoteza kibali, unapofanya maamuzi magumu, unapokuwa katika hali ya ukiwa, Mungu anakurudishia kibali. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mithali anasema apataye mke apata kitu chema, na ajipatia kibali kwa Bwana. Haleluya. Kuolewa maana yake ni kupata kibali. Hii nchi ilipoteza kibali, Mungu anarudisha kibali katika nchi. Haleluya. Kama umepoteza kibali, unapokaa katika maamuzi magumu, Mungu anarudisha kibali. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana kama vile kijana aoavyo mwanamwali, ndivyo wanawako watakavyokuoa. Kibali kinarudi kwako na familia. Haleluya. Anasema na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo mengi yalimfanya Isaya afanye maamuzi magumu. Aliangalia haki, hakuna wokovu, hauna taa, ni giza, kuachwa pia ukiwa, akayafanyia maamuzi magumu. Na wewe leo uko hapa, tuko mwezi wa kwanza 2025. Kuna mambo ambayo yamekwama, wokovu umekwama, yamkini unaona umeachwa, yamkini unaona una haki, yamkini unaona ndoa ni vurugu, yamkini unaona uchumi, watoto wanakusumbua, kazi haziendi, magonjwa, yamkini kuna jukumu lililo kwa Mungu amekupa limekwama. Lazima sasa tufanye maamuzi 2025. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye maamuzi magumu, tufanye maamuzi magumu. Mlango wa mafanikio yetu katika maamuzi magumu ni lazima uwe wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu ni lazima tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumdai Mungu akupe nyumba wakati huna mahusiano mazuri. Huwezi kumdai Mungu akupe utajiri wakati huna mahusiano mazuri. Tunapoenda kuanza maamuzi magumu ni lazima tuanze na wokovu. Haleluya. Isaya anatafuta wokovu katika Israeli. Anahangaikia wokovu. Taifa la Israeli wa wokovu kwanza na wawe taa inayoangaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wokovu hauna taa wala mwanga, ni giza tupu. Huduma zote mtu anasema siwezi kuomba, siwezi kuimba, siwezi kwenda kushuhudia. Wakina mama wanaondoka, wakina baba wanaondoka. Yaani timu ya kushuhudia ni ile ile, mwaka juzi, mwaka jana, ni ile ile. Taa ya wokovu hamna. Maana yake mtu anapoondoka, maana yake hajiamini, si ndio? Mtu anapokuwa anaondoka kila siku, maana yake kuna vitu ambavyo vinamsuta kwamba mwenzangu usiende nao hao, utaenda kuaibika huko. Tunatangaza kushuhudia, tunaenda vijana ni wale wale. Maana yake hakuna mwanga ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya wokovu hakuna. Lazima uhangaikie mwaka huu kwanza, uwe taa ndani ya kanisa, uwe taa ndani ya majirani yako, uwe taa huko unakoshinda Kariakoo, wajua umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unapozaliwa mara ya pili, kuna hatua za kukua na kuongezeka. Mtoto anapozaliwa kama hakui na kuongezeka, tunampeleka kwa daktari, si ndio? Tunampeleka kwa Shukurani. Shukurani, hebu angalia mtoto haongezeki wala hakui, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 2 mtoto hatembei, miaka 3 mtoto haongei, miaka 5 mtoto hana movement yoyote. Lazima akachunguzwe kwa daktari. Bwana Yesu asifiwe, kwamba ana shida. Mungu atuhurumie sana. Na kuto kuongezeka kiroho ni shida pia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuto kuongezeka kiroho ni shida. Usikubali kubaki hapo miaka yote. Mwaka huu fanya maamuzi magumu ili ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Marko 10 na mstari wa 45.
Neno la Mungu linasema, Marko Mtakatifu sura ya 10 na mstari wa 45, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Haleluya. Anasema kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa bali kutumika. Haleluya. Yesu hakuja kutumikiwa. Yesu alikuja kutumika. Yesu alikuja kufanya kazi kubwa, na wakati yuko duniani alikuwa anafanya kazi kubwa kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na hatimaye anasema akaitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Haleluya. Lazima tutumike. Kama Yesu alifanya kazi, lazima na sisi tufanye kazi, ili maamuzi yetu tunapoenda kwenye maamuzi magumu ya kudai kile tunachokitaka, Mungu aweze kututendea. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe fidia ya watu wengine. Kuna watu wako nje wanahangaika, kuna watu wamefungwa katika vifungo, kuna watu wana dhambi, kuna watu wana mateso. Tunahitaji kuwa fidia, tunahitaji kuwafungua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yako ndio yatakayokufanya uwe kama ulivyo leo. Maamuzi yako ndiyo yatakayokufanya uwe kama ulivyo leo. Hivyo ulivyokaa, ukisema nitakaa hivyo hivyo, utakaa hivyo hivyo, huwezi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ulivyo, ukisema mimi nitakaa hivi hivi, hautabadilika. Anasema maamuzi yako ndiyo yatakayokufanya uwe kama ulivyo leo. Ukiamua leo kwamba nataka nianze maamuzi magumu, nataka nisimame na Mungu, utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mimi leo nimesimama mbele zako, yalifanyika maamuzi magumu kama ya Isaya kwamba sitanyamaza wala sitatulia. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi mimi kusimama kwenye madhabahu. Sio rahisi mimi kuimba na kuomba. Sio rahisi mimi naweza nikakwambiaje neno la Mungu, sio rahisi. Lakini nilifika mahali nikasema sitatulia, sitanyamaza mpaka nimejua kuomba. Haleluya. Sitatulia, sitanyamaza mpaka nimejua kusimama mbele ya watu. Maana nilikuwa siwezi hata kusimama. Hata kuimba siwezi. Tunaimba lakini sauti ya mwisho ya mwisho ya tatu. Haleluya. Nikasema sitatulia mpaka Mungu amenipa kusimama na mimi. Haleluya. Hebu tuendelee na maamuzi ya Isaya, Isaya 62, Isaya 62 6-7.
Juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani.
Haleluya. Amen. Walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, hata msimwache akae kimya mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Walinzi, nafikiri tunafahamu walinzi kimwili ni watu wanaoangalia usalama, si ndio? Walinzi kimwili ni watu wanaoangalia usalama hadi wasivunje. Ukienda hospitali walinzi wapo, ukienda gerezani walinzi wapo, ukienda shuleni walinzi wapo, mahali pote ambapo hata nyumbani watu wenye uwezo wanaweka walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuangalia usalama vitu visiharibike, ili kuangalia usalama watu wasiingie kuvunja. Walinzi ni waombaji kiroho. Haleluya. Tukisema walinzi kiroho ni waombaji wanaokaa kwenye zamu.
Haleluya. Anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatakaa kimya mchana wala usiku. Isaya alikuwa ana kiu ya kuona nchi ya taifa la Israeli linakaa katika uimara. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa mwanzo pote anasema sinyamazi, hapa chini anasema nimeweka walinzi, hawatanyamaza mpaka hawatanyamaza mchana hata usiku, mpaka Yerusalemu iwe imara na kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo ya kwako ambayo hayako imara. Nimesema tuko kwenye mwanzo wa mwaka. Kuna mambo ambayo naona yanasuasua, yanalegalega. Lazima ukae kwenye maombi. Haleluya. Ukae kwenye zamu kama hawa walinzi, kwamba Mungu angalia haya mambo ya kwangu, maombi yaweze kuyafanya imara na niweze kuwa sifa duniani. Haleluya. Mume wako hayuko imara, mama hana kazi, lazima ukae kwenye zamu. Bwana Yesu asifiwe. Mke wako baba hayuko imara, lazima ukae kwenye zamu. Lazima ukae kwenye zamu kutengeneza mambo yawe imara. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zako hawana kazi, ndugu zako wameshindwa kuvuka, lazima uwe mlinzi. Wewe Mungu anatafuta mlinzi anayekaa kwenye zamu, anasema hawatanyamaza mchana wala usiku mpaka mambo yatakapokuwa imara. Haleluya. Watoto wako uombe wawe imara na kuwa sifa duniani, wajulikane kimataifa. Haleluya. Uombe watoto wako wawe imara na wajulikane kimataifa. Unaenda uwanja wa ndege unakutana na mtu naye abudu naye, unakutana na mama timu. Umetoka wapi? Nimetoka uwanja wa ndege kupokea watoto wangu, mwingine anasoma Uingereza, mwingine anasoma Canada. Haleluya! Haleluya! Uombe mpaka watoto wako wawe imara na wawe sifa, wajulikane katikati ya mataifa. Mungu anachotaka sisi tuliookoka tujulikane kimataifa. Bahati mbaya ni kama tumefichwa, ni kama tumefunikwa na blanketi fulani hivi, yaani hatuwezi kupenya, ni tuko pale pale. Mungu sivyo anavyotaka. Haleluya! Maamuzi magumu yanaweza yakabadilisha mambo mpaka ukashangaa. Haleluya! Hebu tusome hapa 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 juu, Isaya 61 na mstari wa 9, nitasoma mwenyewe. Isaya 61 na mstari wa 9 anasema, na kizazi chao kitajulikana katikati ya mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Watu wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Haleluya, haleluya. Anasema na kizazi chao kitajulikana katikati ya mataifa. Uone mpaka kizazi chako kijulikane katikati ya mataifa. Mmoja nimesema anafanya wapi kazi Canada, mwingine Uingereza, mwingine anasoma nani, mwingine anasoma wapi Malaysia. Ndivyo Mungu anavyotaka, ila haiwezekani mpaka maamuzi magumu. Haleluya! Haiwezekani mpaka ukae kwenye maamuzi magumu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na uzao wako katika kabila za watu, uzao wako katika kabila za watu, uzao wako utajulikana katika kabila za watu. Halafu anasema wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwaona watasema wamebarikiwa wao, wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakipita na nyosha kidole tu, wamebarikiwa na Bwana. Kwa nini wewe usitake? Kwa nini wewe usiwe na wivu? Kwa nini wewe uone kwamba familia hii ndio inaweza ikabarikiwa? Kwa nini wewe usiguswe na kuona kwamba familia hii kwa nini iko juu, na wewe ukatafuta namna ya kuinua na familia yako? Bwana Yesu asifiwe. Tujulikane kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa pia haliko imara. Kanisa haliko imara, linahitaji walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Linahitaji walinzi kwa sababu ndani ya kanisa tunaabudu na wazinzi. Ndani ya kanisa tunaabudu na wachawi na wezi. Ndani ya kanisa tunaabudu na watu ambao wanaiba sadaka, ugomvi. Hakuna maelewano katikati ya watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji walinzi wasionyamaza.
Mchana na usiku, mpaka kanisa liwe imara na kuwa sifa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nilikuwa leo kwenye mambo mmoja na niambia Mama Eliki, yaani sisi tunamshukuru Mungu. Kuna dada mmoja Mungu amemuumbua. Amemuumbuaje? Yaani kumbe alikuwa anatuimbisha na mimba. Kwa hiyo mimba imejulikana ina miezi 6. Mtu anatoa huduma, anaimbisha hapa kwenye madhabahu, ana mimba kubwa. Watu hawakufunuliwa wala hawakujua. Eti anasema tumemshukuru Mungu kwa sababu Mungu amemuumbua. Ilitakiwa ajulikane kabla mimba haijafika miezi 6. Maana yake maamuzi magumu hamna, si ndio? Kama kuna mtu anaomba angeanza kufunuliwa michezo inapofanyika kwenye madhabahu, angeanza kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu angefunuliwa akasema wewe hapana, nisikuone kwenye madhabahu. Uko hivi 1 2 1 2 3 ni hivi. Bwana Yesu atuhurumie. Maamuzi magumu ndani ya kanisa. Tunahitaji walinzi ndani ya kanisa. Tunahitaji watu wasionyamaza, watu wasiokaa kimya, waone kiu, waone wivu kwa ajili ya kanisa. Vitendo vichafu ambavyo vinafanyika ndani ya kanisa, wasimame na wakae kwenye zamu. Isaya anasema hawatanyamaza mchana wala usiku. Haleluya! Mpaka kanisa liwe imara, mpaka taifa liwe imara. Bwana Yesu asifiwe. Pia nchi haiko imara, imekuwa kinyang'anyiro cha wezi, mikataba. Tunamjua Elisha. Elisha alikuwa anasimama, alikuwa anaomba kwa ajili ya taifa la Israeli. Anasema si mara moja anaiokoa Israeli, si mara mbili anaiokoa katika mikono ya mfalme wa Shamu. Alikuwa ni muombaji, asingeweza kujua zile siri mahali ambapo mfalme wa Shamu anataka kuweka silaha, anataka kuweka makombora, lakini Elisha alikwisha kugundua zamani na alikwisha kwenda kumpa taarifa mfalme wa Israeli, kesho anaweka makombora pale, uwahi. Kwa hiyo mfalme wa Israeli anawahi kuweka makombora yake mahali pale. Mfalme wa Shamu akifika anakuta tayari kuna vitu vimewekwa. Anasema nani anapeleka siri hizi? Nani anapeleka ujumbe kwa taifa la Israeli? Nani anawaambia habari tunazoziongea? Mtu mmoja anamwambia mfalme, wewe unapokuwa unaongea haya mambo chumbani kwako, kuna mtu anayaelewa na tayari anafunua siri zote. Elisha alikuwa kwenye maamuzi magumu kiasi kwamba taifa la Israeli lisingeweza kupoteza haki wala kuvamiwa ovyo. Tunahitaji watu wanaokaa kwenye maamuzi magumu kwa ajili ya taifa. Mambo hayajafumuka, anatoa taarifa kwa waombaji, jamani, tuombe, tumesikia hivi na hivi na hivi, kuna kitu kinapangwa huko, mnaingia mnavunja mnavunja, na hicho kitu hakitokei. Haleluya! Mungu anatafuta walinzi, anamtafuta Elisha ndani ya kanisa. Taifa lipo kwa ajili ya wateule. Yaani dunia inatembea au taifa linatembea kwa sababu ya watu wa Mungu. Haleluya! Wasipokaa kwenye maamuzi magumu, kinachotokea ni uharibifu mkubwa. Bwana Yesu atuhurumie. Tuangalie maamuzi mengine. Bwana Yesu atuhurumie. Maamuzi hayo sio ya siku moja au mwezi mmoja, mpaka umepokea haja ya moyo wako. Nehemia 1 kuanzia 4 na mstari wa 6. Baada ya kuwa nani taifa la Yuda limeharibika, Yuda na Yerusalemu wamebomolewa majengo, wamebomolewa ukuta, umeteketezwa kwa moto. Ndugu zake wanaenda wanamwambia, anawauliza watu wa huko wako katika hali gani? Anawaambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi, malango yameteketezwa kwa moto. Aliposikia hizo taarifa Nehemia anasema, hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema niliposikia maneno hayo nikaketi. Kuketi kuna maana. Bwana Yesu asifiwe. Kuketi na kuangalia matatizo yaliyotoka kuna maana. Kuketi na kuangalia nimetoka wapi naenda wapi, mbona sipigi hatua, kuna maana. Bwana Yesu asifiwe. Kuketi na kufikiria kwa nini napiga mark time, kwa nini siendi mbele, kwa nini siendi, sipigi hatua, kuna maana. Unapokaa kuketi, kuna kitu unakipata, kuna wazo unalipata, kuna maelekezo unayapata. Alipoketi Nehemia anasema nikasikia, anasema nilipoketi nikalia na kuomboleza siku kadha wa kadha.
Baada ya kuketi, huzuni iliingia ndani ya moyo wake juu ya ndugu zake, juu ya ndugu zake ambao wako katika hali mbaya, juu ya ndugu zake ambao wako katika mateso. Ile huzuni ilipoingia ilimchukua muda kulia na kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Analia na kuomboleza asubuhi na mchana, analia na kuomboleza. Anasema baada ya kulia na kuomboleza, anasema kisha nikafunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Alianza kulia tu, kumbe alikuwa analia haombi. Alikuwa analia anaomboleza huzuni, huzuni ilikuwa ni kubwa. Lakini baada ya kulia akaingilia, akapata wazo, wazo likaja, sasa anza kuomba. Akaanza kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nikaomba mbele za Mungu. Anasema nikalia na kuomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga na kuomba mbele za Mungu wa mbinguni. Mbele za Mungu. Nikasema nakusihi ee Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba na msihi Mungu akumbuke rehema. Akumbuke rehema, maana Mungu anashika agano. Mungu analiangalia agano lake kwa hao wanaompenda na kulishika sheria zake. Anasema akumbuke na angalie na asikie maombi yake. Anasema tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kusikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku kwa ajili ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba, anamlilia Mungu usiku na mchana, analia kwa ajili ya taifa ambalo limeharibiwa, kwa ajili ya ndugu zake ambao wamekaa gizani, kwa ajili ya ndugu zake walikuwa wamezungushiwa na ukuta, sasa hivi wako katika ukiwa. Anasema usiku na mchana anaomba na kuugua mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema watumishi wako hapa ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Anaungama dhambi za taifa la Israeli, sio taifa la Israeli, anaungama mpaka dhambi za baba yake na ndugu zake. Anaungama, anafanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuhurumie sana. Nimeandika hapa maombolezo ya Nehemia na Isaya yanatokana na huzuni ndani ya mioyo yao juu ya mambo waliokuwa wanayaona yamekwama. Maombolezo ya Nehemia na Isaya yanatokana na huzuni ndani ya mioyo yao juu ya mambo waliokuwa wanayaona yamekwama. Kama huna huzuni juu ya mambo unayoyaona yamekwama, huwezi kubadilisha kitu chochote katika maisha yako. Bwana Yesu atuhurumie. Kama huna huzuni, huwezi kubadilisha kitu chochote katika maisha yako. Umepanga nyumba miaka 10. Huna huzuni, unaona ni kawaida. Huketi na kufikiria, kwa nini nimekaa miaka 10 sijatoka? Huketi na kufikiria, wala huna huzuni, huwezi kutoka hapo. Watu wanasema ajira hakuna na wewe una support, huwezi kutoka hapo. Watu wanatanga na mimi kweli ajira hamna, utakaa hapo na kweli ajira hamna. Mungu atuhurumie. Miaka 40 mtoto wa kiume au kijana wa kiume hujapata mchumba. Miaka 40 mtoto wa kike hujapata mchumba, huna huzuni, huwezi kutoka mahali hapo. Mungu atuhurumie. Indicator zinaanza kutoa, naanza kuonyesha. Na wanasema nini? Indicator nyekundu zile zinaanza kuonyesha. Maana yake dalili ni hatari tayari inaanza, yani dalili na, yani hali unayoipitia inakusomea wewe mwenyewe kwamba hapa kuna hatari, lakini huna huzuni. Mungu atuhurumie. Kuna mtu mimi nimwambia, ukitaka mchungaji akuombea, atakuombea kweli. Hata mimi nitakuombea. Lakini sitakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka usiku kucha naomba. Mwenye msiba, mtu anapopata msiba, watu wakija kumuani wanafika wanalia kidogo, wanakaa pembeni. Wanalia kidogo, wanajifuta, wanakusupport kulia kidogo, wanakaa pembeni. Lakini mwenye msiba ndiye anayelia. Haleluya! Mwenye msiba ndiye anayelia. Msiba huko hapo unalia, unalia, yani uchungu umeingia, ndugu yako ameondoka, unalia, yani ni kama vile umebaki hata watu wa kunyamazisha hukubali. Mungu atuhurumie. Lazima uone uchungu. Kilichomtuma Isaya kulia ni uchungu juu ya taifa nalo liona limebomolewa. Haleluya! Lazima uone uchungu, Uchungu. Ugonjwa unao miaka mingi, unasema huo ni wa kwangu, huna uchungu, huo utakaa. Mtoto anavuta bangi haendi kanisani, Unasema ameshindikana. Ameshindikana. Mungu atakudai mkononi mwako wewe, sababu Mungu alikupa uwezo, umeokoka. Kuokoka ni faida. Kuokoka ni hatua kubwa ambayo Mungu anatutegemea, si ndio? Mtoto haendi kanisani, mtoto anavuta bangi, unasema ameshindikana, na kweli atashindikana kwa sababu umekiri. Hakuna huzuni ndani ya huyu mtoto kwamba ninatakiwa nikae mahali nijifungie mpaka mtoto abadilike na awe na hatua ya kwenda kanisani. Ameshindikana tu huyo, nimeshasema, nimeshapiga, atashindikana hivi. Mungu atuhurumie. Unafanya biashara imekwama, biashara zimekwama, unauza maandazi miaka yote, miaka yote wewe unakaanga maandazi mpaka unakuta mama maandazi, ni kijana mpaka unazeeka unauza maandazi. Mungu atuhurumie watu wa Mungu. Yaani huoni kama kuna duka mbele, huoni kama kuna kingine, ni maandazi tu, yaani ufahamu, huoni kama Mungu ni wa kuongezeka, Mungu ni wa maongezeko, kwamba naanza na maandazi, naenda duka la kwanza, nikitoka duka la kwanza naenda duka la pili. Wewe unaona maandazi tu. Huna huzuni kukaa hapo, lazima kuna maongezeko kwa Mungu. Mungu wetu ni wa maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Biashara imedumaa, biashara haiendi, unasema atafanyaje? Itakuwa hivyo. Mungu atuhurumie sana. Nehemia anasema nikaketi, anasema nikaketi, nikaanza kulia na kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nafanya maamuzi magumu kwa ajili ya uchumi wangu, nilibidi na mimi niketi kama Isaya. Isaya anasema nikaketi, na mimi nikaketi, nikasema Mungu, hapana. Huyu baba anaenda kule Kongo, sijui Rwanda, sijui wapi, hii safari naifunga. Sitaki kuiona. Sitaki kuona anaenda Kongo, sitaki kuona anaenda Burundi, sitaki kuona sio anaenda wapi. Nataka kuona anafanya kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaketi nikasema cha kwangu ninachokifanya sioni kama kinanipa hatua. Nikasema nikiangalia watoto sioni kama mahali wanapolala hapa nilizishi. Watoto wakienda shule wanaenda wanarudi, ada hamna, wamekwama. Nikaketi nikasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hapana, hii biashara nafunga, hii hapa ninafunga, naenda kujifungia mahali. Haleluya! Naenda kujifungia haya mambo ninayoona, sitaki kuyaona ndani ya nyumba yangu. Nataka kuona watoto wanalala sehemu nzuri, wanakula chakula kizuri. Tena nimeorozesha na kila kitu ninachokitaka. Nimechukua notebook, nataka gari ya namna hii, na ikija imebeba hivi, na ikija hiyo hivi. Jamani, samahani, lakini sio kwamba najivuna. Mtu anapokuwa amefanya kitu Mungu akakijibu, unamhamasisha na mtu mwingine, si ndio? Haleluya. Nikasema moja mbili, nataka hiki na hiki. Usipoketi hautabadilisha mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoketi nikaenda kukaa huko, nikakaa huko, nikakaa huko, nikakaa huko, nikakaa huko, sijui ni miaka mingapi, niko nasema uchumi tu, uchumi tu, lazima ubadilike, uchumi tu, lazima ubadilike, lazima ubadilike. Nataka kuona watoto wangu hawarudishi, nataka kuona watoto wangu wanalala sehemu nzuri, nataka kuona watoto wangu wanaenda mbali, nataka kuona Haleluya! Lazima uketi na ufikirie, na ukiketi Mungu anakupa maelekezo. Haleluya! Ukiketi Mungu anakupa mpaka na mistari ya kutembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia anasema nikaketi nikalia na kuomboleza, kisha nikafunga na nikafunga usiku na mchana, sema siku kadha wa kadha, siku kadha wa kadha. Nimesema sijui ni miaka mingapi, lakini mpaka Mungu akupe. Haleluya. Baada ya maombi hayo tunamwona anajenga ukuta uliobomoka, anafungua wafungwa, anakomboa mashamba, anafungua watoto waliokuwa wamewekwa rehani, anafanya mambo makubwa.
Maamuzi magumu. Alikaa kwenye maamuzi magumu akafanya mambo makubwa. Ni mtu huyu mmoja. Mungu anakutegemea wewe mtu mmoja uweze kubadilisha mambo katika maisha yako na katika familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usahau kula na kunywa, vitu ambavyo ni haki yako kuvipata. Una haki ya kula asubuhi, una haki ya kunywa maji, una haki ya kula milo mitatu, lakini wakati mwingine unaisahau. Haleluya! Wakati mwingine unaiacha, wakati mwingine unasema sitakula. Bwana Yesu asifiwe. Upoteze thamani yako, upoteze thamani yako, lakini unaokoa maisha yako na watu wengine. Haleluya! Unaokoa maisha yako wewe na pia unaokoa na maisha ya watu wengine. Maamuzi magumu. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi magumu ya Hana yanasababisha Hana kupata mtoto. Maamuzi magumu ya Hana yanasababisha Hana kupata mtoto. Samueli wa kwanza mstari wa 12 mpaka 20. Samueli wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hana alipata mtoto lakini ni kwa maamuzi magumu. Ukianzia hapo juu ukisoma, unaona kila wakati alikuwa anaenda hekaluni kumwabudu Mungu na kutoa sadaka, kumwabudu Mungu na kutoa sadaka, lakini pamoja akiwa anatafuta Mungu ampe mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ikawa hapo nilipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Hana alidumu kumwomba Mungu. Sio siku moja, sio siku mbili, labda ni miaka, sijui ni miaka mingapi. Lakini haya ni maamuzi magumu. Alikaa mbele za Mungu kwa kuomba kila wakati. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Hana alikuwa anaomba ndani ya moyo wake, alikuwa anatamka, alikuwa anaomba maombi ya kuugulia, maombi ya kuugulia. Mtu unaugulia ndani, unaugulia ndani. Wakati mwingine uko njiani unaomba, wakati mwingine mimi sidhani, wakati mwingine unaweza kukutana na mtu yuko anaona anaongea, lakini sauti yake husikii. Yuko anaomba wakati mwingine. Wengine wanaweza kumfasiri amelewa, wengine wanaweza kumfasiri labda ni na nini, ni kichaa, lakini kumbe mtu yuko anaomba. Hata mimi nikiwa njiani natembea, wakati mwingine niko naomba, lakini huwezi kusikia. Maombi ya kuugulia. Eli akasema, akafikiri kwamba huyo mwanamke ni mlevi. Eli akamdhania kuwa amelewa kwa sababu ya kuwa anaongea ongea ndani ya kanisa, lakini kumbe alikuwa anamlilia Mungu wake. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akisema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye huzuni, mwenye roho ya huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Naendelea kusema, usipokuwa na huzuni hutabadilisha mambo. Usipokuwa na huzuni hutapenya. Usipokuwa na huzuni. Hana anasema mimi ni mwanamke mwenye huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Haleluya. Anasema sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Haleluya. Anaimimina roho yake mbele za Bwana. Kulikuwa na mtesi wake Penina. Penina anamsumbua, Penina anamwambia maneno ya kumuumiza, Penina anamwambia maneno ya anamkejeli, wewe una mtoto. Hakuhangaika na Penina. Bwana Yesu asifiwe. Hakuhangaika na Penina, alihangaika kumtafuta Bwana, aliumimina moyo wake mbele za Bwana. Haleluya. Wengi wanapopita mahali pagumu wanataka kuona kushindana na mtesi wake. Anataka kushindana, wamenicheka. Yaani yule alinicheka kweli, nilikuwa napita. Hatuwezi kushindana tukapokea. Bwana Yesu asifiwe. Hakushindana na Penina. Alimwangalia Penina akakaa kimya, kama mimi nitakaa mbele za Bwana naye atanipa. Haleluya. Anasema nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa. Mimi ni mwanamke nayefaa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa katika wingi wa kuugua Katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyoonekana hata sasa. Yaani alikuwa ndani yake kuna uchungu, kuna huzuni kiasi kwamba ukimwangalia unamuona huyu ana matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapopita mahali pagumu unaweza kumwangalia ukamgundua tu, si ndio? Unamuelewa huyu kuna shida. Kwa hiyo hata huyu mama alikuwa hivyo hivyo. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama sura ilikuwa imeshakuwa kama mzee kwa sababu ya huzuni. Huzuni inasababisha uso kujikunja. Huzuni inasababisha kuzeeka mapema. Uchungu unasababisha kuzeeka mapema. Hana alionekana amezeeka, sura ilikunjamana. Neno la mtumishi wa Mungu kuhani lilipoingia ndani yake, sura ikakunjuka. Haleluya! Sura ikawa nzuri, akaonekana ni mwanamke bibi kabisa. Haleluya! Baada ya kupata neno la faraja kutoka kwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Wakaondoka asubuhi, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipotimia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nalimuomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi magumu yakampa mtoto anaitwa Samueli. Mimi sijui Samueli wako ni kitu gani. Mimi sijui Samueli wako ni nini, lakini ni lazima ukae kwenye maamuzi magumu. Kama huna mtoto, kama sijui huna nini, ni lazima udumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipohama kwenda kule Majohi, nilibahatika kuwa na jirani mzuri. Ni mama ambaye sio wa makamu, ni mama ana miaka kama 30 na 35, 36, lakini yule mama alienda kuolewa kwenye nyumba ya wachawi. Ni mtu wa Mbeya. Alienda kuolewa kwenye nyumba ya wachawi. Alipoolewa pale, ile mama mama alimwambia, hapa haparuhusiwi kuwa na mtoto. Hapa haparuhusiwi kuwa na mtoto. Na kizazi chako nimesha kiinamisha, watoto wote nimewapa mizimu yangu. Hapa hutakiwi kuwa na mtoto. Kizazi changu nishainamisha, nilishamaliza kila kitu, hapo huwezi kuzaa. Akasema kweli mimi nitafanyaje? Huyu mama ni muombaji, ni rafiki yangu. Anasema niliposikia hayo maneno niliingia uchungu. Nikamwambia sasa wewe ilikuwaje ukaenda kuolewa hapo kwenye nyumba ya wachawi? Akasema mama, niki sikujua, mimi naona hata kuolewa labda nilifanywa madawa, ni kama nilienda kimazingira, yani sijui kabisa kitu. Kwa hiyo anasema nikaanza maombi. Anasema nilikuwa naomba kiasi kwamba tukipita yani ukikutana na mimi kama huko vizuri unaweza ukajitoa mweleka chini. Anasema nilikuwa naomba mpaka nihakikishe kizazi changu kimeleta watoto. Akaenda kwa mchungaji, mchungaji akamwombea. Yule mchungaji alimwambia, kweli ninaona watoto wako kuzimu wamepangwa wa kiume na wa kike, lakini utakayesababisha kupata watoto ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtumishi na karama yake. Hela alimwambia Hana upate haja ya moyo wake. Yule anamwambia nimekuombea, lakini atakayesababisha kupata watoto ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo yule mama alianza kuomba, akaomba, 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 anasema nikapata mtoto wa kwanza, wakachukua wakala. Nikasema hapana, nitaendelea. Akaendelea na maombi, akaendelea na maombi, akapata mtoto wa pili wa kike, akapata mtoto wa tatu wa kiume wakala, akapata mtoto wa nne na mtoto wa tano. Katika watoto watano anao hao watatu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo hapatakiwi kuwa na mtoto, pana watoto hao. Nyumba ambayo haitakiwi kuwa na watoto ina watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi magumu, maamuzi magumu. Lazima ukae kwenye maamuzi magumu, hata kama wamekutamkia maneno ya namna gani, lakini wewe ukikaa kama walivyokaa kina Hana na kina Isaya, lazima utapenya. Bwana Yesu asifiwe.
Nimeandika hapa, jambo ambalo ni gumu lazima udumu katika maombi. Jambo ambalo ni gumu lazima udumu katika maombi. Efeso 6:18. Jambo ambalo ni gumu lazima hilo jambo uliamulie maamuzi magumu. 6:18 nasema kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sala zote na maombi, kwa sala zote na maombi. Usije ukafanya maombi ya kujifungia huji kusali, ukafanya maombi ya kujifungia huji kwenye vipindi kwamba mimi niko kwenye maamuzi magumu, haupendi. Bwana Yesu asifiwe. Hauji kwenye mafundisho, mimi niko kwenye maamuzi magumu naomba, haupendi. Anasema kwa sala zote na maombi, anasema mkidumu katika jambo hilo. Efeso 6:18 anasema mkisali kila wakati katika Roho, kusali katika Roho, uishi maisha ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkisali katika Roho, mkikesha katika jambo hilo, hilo jambo inabidi ukeshe. Anasema na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Unakaa kwenye maombi, unalitimiza neno, unaenda kwenye vipindi kama kawaida, unafanya maamuzi magumu, unafanya mikesha, unawaombea na watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 55. Zaburi ya 55. Tunamaliza maombi ya siku 40, unasema mimi nimemaliza. Tunapomaliza maombi ya siku 40, tunaenda kwenye maombi ya bila kula, maombi ya kula. Maana yake tulikuwa tunafunga, lakini sasa tunaanza maombi ya kula. Tunakula asubuhi na mchana, jioni, lakini tunaomba mara tatu. Daudi anasema jioni na asubuhi na dhuhuri nitaugua. Maamuzi magumu hayatakiwi kutulia. Isaya anasema sitatulia. Maamuzi magumu hayatakiwi utulie. Tunapomaliza 40, watu wengi huwa wanakaa mpaka wanasubiri 40 nyingine. Shetani anaweka kiota hapo palipokuwa na shida. Shetani huwezi kumfukuza kwa namna hiyo. Shetani hakai sehemu ambapo kuna moto, natakiwa uchochee moto. Umemaliza 40, unaenda maombi ya asubuhi na mchana na jioni, huku unakula. Ukipata nguvu kwa wiki, mwezi huo unaanza mengine ya asubuhi ya wiki hii. Wiki unakula, wiki ijayo unakula usiku, wiki hii unakula mchana, unafanya maamuzi magumu. Haleluya! Lazima uwashe moto ambao shetani hatakubali kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi yanaendelea magumu. Tunamalizia. Maamuzi magumu ya Eliya yalifunga mvua na kufungua mvua. Maamuzi magumu ya Eliya yalifunga mvua na kufungua mvua. Yakobo 5:18. Yakobo 5:18. Eliya anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Mwenye haki siku zote anatakiwa aombe kwa bidii. Anasema Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia na sisi. Akaomba mvua, akafunga mvua kwa muda miaka 3.5. Akaomba tena, akafungua mvua kwa muda wa miaka 3.5 tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kabisa kama jambo la kuomba ni la bidii. Huwezi jua Eliya aliomba ni miaka mingapi mpaka anafunga mvua. Yamkini miaka 3 hiyo na nusu alikuwa anamlilia Mungu, mwaka huu funga, mwaka huu funga na mwaka mwingine funga. Miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia viwango vya Eliya kama sio viwango vya kawaida. Alienda akajichimbia sehemu akasema, Mungu, hao watu mpaka watakapojua wewe ndiwe Mungu warudi kukuabudu. Sitatoka mahali hapa, mvua haitanyesha mpaka watakapojua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu anataka tukae katika maombi yenye nguvu. Nimeandika hapa, mwenye haki ni nani? Ni mtu mtakatifu mkamilifu, ni mwaminifu, mchaji wa Mungu. Akipeleka maombi kwa Mungu yanapata kibali. Mwenye haki ni mtu mkubwa mbele za Mungu. Jicho la mwenye haki, jicho la Mungu lipo kwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Jicho la Mungu liko kwa mwenye haki. Sasa kwa nini mwenye haki hapenyi? Mwenye haki hapenyi kwa sababu ya nguvu. Mungu anataka kuzalisha kupitia mwenye haki, lakini mwenye haki nguvu haipo ya kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kufungua vipofu na viziwi, nguvu haioni. Mungu anamtafuta mwenye haki Anataka kuwatoa watu kwenye nyumba ya utumwa, anatafuta wenye haki, lakini nguvu ya kuwatoa watu kwenye nyumba za utumwa haoni. Mungu atuhurumie sana. Mungu anataka kuponya na kufufua kupitia mwenye haki. Mungu anataka kufanya ishara na miujiza kupitia mwenye haki. Mungu anataka kufungua, kufunga mabaya na kufungua mema, lakini anatafuta nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kukupa baraka, wewe unaenda Uturuki na China, lakini anaitafuta nguvu ya kukupa, haioni. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta Elia, aliomba akafungua nguvu, akafungua mvua, akafunga mvua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka uchumi mkubwa, Mungu afungue uchumi, unahitaji maamuzi magumu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie maneno ya Mungu katika Wathesalonike wa kwanza, Tesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4. Paulo anasema kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na katika uthibitisho mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Injili yetu haikuja katika maneno. Injili yetu haikuja katika udhaifu. Maneno tu anasema maana yake maneno yasiyokuwa na nguvu. Yesu alitembea na injili yenye nguvu na udhihirisho. Bwana Yesu asifiwe. Manabii na mitume nao walitembea na injili yenye udhihirisho na nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatendi bila nguvu. Mitume wa uongo wamefanikiwa kuligawa kanisa kwa sababu ya nguvu ya kanisa kupoa. Mungu atuhurumie. Tunafanya maombi na mchawi na tunamaliza naye. Tunafanya maombi na mchawi na tunamaliza naye. Mungu atuhurumie. Tunayo nguvu, lakini kuna nguvu ambayo mchawi hawezi kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo nguvu, lakini ujue kuna nguvu ambayo mchawi hawezi kustahimili. Tunafanya maombi, tunamaliza siku 40, sijasikia sauti ya Mungu. Mungu ametusemesha. Tunahitaji nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji nguvu. Anasema injili yetu haikuja katika udhaifu, bali katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alituokoa kwa gharama. Ukristo ni gharama. Alikufa na wewe lazima ufe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufa na wewe lazima ufe, uviimarishe ambavyo vimekufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufe. Lazima utoe uhai kwa ajili ya watu wengine ili upate kuwakomboa katika vita, katika mateso. Lazima ufanye maamuzi magumu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena wa Efeso 3, tunamaliza jamani. Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kuyafanya mambo makubwa ya ajabu mno kuliko tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema atukuzwe awezaye kuyafanya mambo yote kuliko tuyawazayo na tuyaombayo. Anasema kwa kadiri ya nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Kwa maana kama bila nguvu inayofanya kazi ndani yetu hatuwezi kupokea vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili yetu. Anasema atukuzwe aweze kuyafanya mambo makubwa kuliko tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu. Lazima tuwe na nguvu ya kupenya, tuwe na nguvu ya kufungua vipofu na viziwi, tuwe na nguvu. Anasema kwa kadiri ya nguvu. Bila nguvu inayofanya kazi ndani yetu hatuwezi kuona miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bila nguvu inayotenda kazi ndani yetu, tunawaona akina Elia walikuwa na nguvu inayofanya kazi. Tunaona akina Elisha walikuwa na nguvu inayofanya kazi. Mitume na manabii walikuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na nguvu. Lazima tuwe na nguvu, kanisa liwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika hapa, simamia maamuzi yako bila kusikia maneno ya watu. Upinzani upo, vizuizi vipo, usirudi nyuma. Mwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simamia maamuzi yako unayoanza bila kusikia maneno ya watu. Upinzani upo na vizuizi vipo, usirudi nyuma, mwamini Mungu. Katika Waebrania 11 na mstari wa 6 anasema 11 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, Maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae kwenye imani. Unapoanza maombi ya muda mrefu, ukae kwenye imani, usimwangalie mtu, mwangalie Mungu, mwamini Mungu. Yeye anaweza, anasema kuwapa wamwombao anaweza kuwapa thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika hapa, ukijibiwa maombi yako utaomba, lakini utajibiwa. Ukijibiwa utapokea rohoni. Kama ulikuwa unaomba upate mtoto, utapokea rohoni kwanza, kwa sababu baraka za Mungu ni za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokea rohoni kwanza, halafu ndio tunapata ile baraka inakuja katika macho ya nyama, katika ulimwengu wa mwili. Kama ulikuwa unaombea kazi, utaipokea rohoni. Kama ulikuwa unaombea biashara, utaipokea rohoni. Kama ulikuwa unataka kusafiri kwenda nje, utapokea rohoni kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapokea, simama sasa kwenye maombi hayo ya kudhihirisha katika ulimwengu wa roho mpaka vije uvione. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi haya yatakupa haki yako, yatakupa mwangaza, yatakupa utukufu. Mungu atakupa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Mungu atakupa jina jipya la kwako litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa neno hili. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko kwenye mwezi wa Injili, lazima kazana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu ndani. Oh, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwake Yesu. Kuna uweza, kuna uweza, uweza wa ajabu ndani mwa Yesu. Oh, kuna uweza, kuna uweza, uweza wa ajabu ndani mwake Yesu. Tunaimba kama kuna mtu anahitaji kutengeneza maisha, anataka kutengeneza, anataka maisha yake yawe mwanga, yawe taa inayoangaza katikati ya mataifa, awe imara katikati ya mataifa, awe sifa. Tunapokuwa tunaimba tunakuita mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaita mtu anayetaka kutengeneza, kama kuna mtu anataka kuombewa, ni mgonjwa, tunaita wagonjwa, mtasimama upande huu, wanaotaka kutengeneza mtasimama upande huu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Oh, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwake. Oh, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu, nguvu ndani. Oh, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwake. Oh, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu ndani. Oh, kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwake. Karibu mchungaji ya maombi.
Baba, katika jina la Yesu tunakuita wewe Mungu wa maagano. Umesema tutakapokuita utaitika na utafanya mambo makubwa tusiyoyaweza sisi. Tunakuita kwa uwezo wako na nguvu yako na mamlaka yako ishuke juu ya mtu huyu ambaye amefungwa na vifungo mbalimbali. Na Bwana ukafungue, Bwana ukamweke huru, na afunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, tunakuita Yehova hili, tunakuita Yehova Shalom, tunakuita Bwana wa mabwana. Uyamini huyu alitoa moyo wake, nafsi yake na roho yake. Bwana, tunakuja kwa ajili ya kumsaidia, kuwezesha, kupona, kufungua, kuweka huru kutoka kwa mateso ya Bwana. Hakikisha huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana afungue, Bwana aweke huru, Bwana afungue, Bwana aweke huru, Bwana afungue. Baba, katika jina la Yesu, tena sana wewe, tena sana wewe, tunakuita Mungu, tunakuita Mfalme, tunakuita Yehova, tunakuita Bwana Mungu. Useme kwako utaitika, utafanya makubwa, yatendeka kwenye nchi. Wajua roho yake, wajua nafsi yake, wajua mwili wake. Baba, ninakuita sawa sana hali yake, ponye Bwana, fungue Bwana, weke huru katika jina la Yesu.
Kuna nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwake Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, ketie mahali pa juu palipoinuka, narudisha sifa na heshima na shukrani kwako Bwana, kwamba umetulisha, umetunywesha. Sifa na heshima ni za kwako Bwana. Tusaidie kuyashika maneno haya na kuyatendea kazi, ili tuweze kupenya na kuvuka katika mahali ambapo tumekwama, katika mahali ambapo watu wanaelewi wanafanyaje. Bwana, ninaomba utusaidie kulielewa neno hili na kulitendea kazi, maana tulipotendea kazi tuliona mafanikio, tulipotendea kazi tuliona tukipenya. Bwana, asante kwa sababu watu wako utaenda kuwafundisha na kuwaongoza. Ni katika jina lako Yesu Mwokozi wetu, amen. Mungu.
Baba, tunasikia ujumbe wa neno lako kwa mtumishi wako, na maneno hayo yakae mioyoni mwetu, yakubadilishe, kwa sababu walifanya hivyo, walitutangulia, na sisi tuwe hivyo kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya maisha yetu pia. Baba, watu wako wanapoondoka mahali hapa, wanaelekea kusini, kaskazini na mashariki, hata wanakwenda mbali, wanaenda karibu, Bwana uende na kila mmoja. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tuseme amina.